Vifo vya watoto wachanga vinatarajiwa kupungua baada ya hospitali ya Kilifi kuzindua chumba maalum cha vifungulio. Watoto wanaozaliwa na changamoto ikiwemo wale ambao wamezaliwa kabla ya kukomaa watawekwa humo hadi wapate nafuu.
Kaunti ya Kilifi imekuwa ikikumbwa na changamoto ya huduma maalum kwa watoto wanaozaliwa wakiwa na changamoto za kiafya, huku baadhi yao wakifariki. Lakini visa hivyo vinatarajiwa kupungua kufuatia ujenzi na uzinduzi wa chumba maalum chenye vivungulio katika hospitali kuu ya Kilifi ambapo tatizo hilo litashughulikiwa.
We are glad to be here. We could not implement Kangaroo Mother Care because of the congestion. We didn't have space even for the beds. We were just accommodated in the pediatric ward. But now we are here. We are able to implement KMC services, the Kangaroo Mother Care, and our mothers are happy.
Seneta maalum Christine Zawadi amesema kuwa alikumbwa na changamoto nyingi wakati akijifungua hospitalini humo kutokana na msongamano katika chumba cha kujifungulia na kwamba chumba hicho ni afueni kubwa.
Mimi nimezaa kwa hiyo maternity na ilikuwa hali ngumu kweli, ilikuwa tunajipanga watatu watatu, watoto peke yake ndio wanalala kwa vitanda, sisi tulikuwa tunalala chini.
Chumba hiki kilijengwa kwa ufadhili wa wakfu wa Safaricom na serikali ya kaunti ya Kilifi. Kulingana na msimamizi wa wakfu wa Safaricom Rita Ukute, mradi huu umegharimu zaidi ya shilingi milioni 53.
Hapa tumeweka hazina ambayo inafika milioni 15. Tukishirikiana na county wameweka karibu milioni 50 na so with the building of this unit, it is our hope that the maternal and child mortality rates will reduce significantly.
Gavana wa Kilifi Amason Kingi amekiri kuwa hali ilikuwa mbaya kabla ya mradi huo, ambapo watoto 6 pekee walihudumiwa kwa wakati mmoja ikilinganishwa na sasa ambapo watoto 60 wanaweza kupokea huduma kwa wakati mmoja.
Kabla mradi huu hali ilikuwa mbovu. Mwanzo watu walikuwa wanachanganywa. Hakukuwa na upande wa watoto ambao pengine hawajafika, wamezaliwa kabla kufikisha umri, kina mama wajawazito ambao wanakuja kujifungua walikuwa hakuna hata vitanda vya kulala, ni vitanda vichache, 6 peke yake vya watoto kulazwa pale. Lakini leo hii ukiangalia mradi ule ni kwamba tuna uwezo wa kuwa na watoto 60 kwa wakati mmoja.
Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.